Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Unavyoambiwa, moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na swala la usajili wa wachezaji wawili, ambao tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone na Clatous Chama. Wachezaji hao wote tunaona ni miongoni mwa wachezaji wawili ambao wameweza kuwa na performance nzuri katika msimu uliomalizika. Tukiongelea ligi ya mabingwa barani Afrika, Chama ameweza kutajwa sehemu ya kikosi bora cha ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, goli lake dhidi ya Al Ahly limeweza kuchaguliwa kuwa goli bora katika mashindano hayo. Bila kusahau mchezaji Clatous Chama kwa sasa anaimbwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kuhusika na magoli mengi ya Simba. Ameweza kuwa na mchango mkubwa katika magoli ya Simba msimu huu. Sasa fahamu habari kutoka nchini Morocco zinaeleza kuwa kiungo mshambuliaji fundi anayekipiga katika klabu ya soka ya Simba Sports Club Clatous Chama the Triple C mwamba wa Lusaka anatarajia kujiunga na klabu ya FAR Rabat inayoshiriki ligi kuu nchini Morocco, ambapo Chama anatajwa kuwa chaguo kuu la kocha wake wa zamani Sven Vandenbroeck ambaye ameiwezesha FAR Rabat msimu wa mwaka 2021 2022 kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii imekuja baada ya Sven kuona kwamba Chama ana muhimu sana ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini taarifa kutoka nchini Morocco, mwandishi wa michezo wa Passport Morocco amedai kwamba kwa dau lilivyo huenda Chama akaenda kwa ofa ya pili inayoonekana kuwa nzuri kwa Simba, zaidi ya bilioni 2 zitamng'oa Chama kutokea katika klabu ya soka ya Simba na kujiunga na FAR Rabat. Na ni nzuri kwa sababu wanaweza kupata mbadala na pia kuokoa pesa kibao. Maneno haya amesema mwandishi wa michezo wa Passports nchini Morocco. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba huenda wakavuna mabilioni ya fedha kutoka kwa Chama, kutoka kwa Luis Jose Miquissone ambaye kwa sasa Luis Jose Miquissone, taarifa zinasema kwamba Luis Jose Miquissone atauzwa kwa bilioni 2 kwa klabu ya soka ya Al Ahly, na tayari Luis Jose Miquissone kwa upande wake ameazimia kwenda kuchezea klabu ya soka ya Al Ahly na amekubali kwenda kujiunga. Kwa hiyo Simba watavuna bilioni 4 kutoka kwa Miquissone, kutoka kwa Chama. Kwa hiyo tunaona kwamba mwingine Simba hii inaitwa ni uwekezaji wa mpira, wanakuwa wametengeneza fedha nyingi kwa wachezaji wawili. Wanaamini kwamba Simba watasajili wachezaji wengi wazuri kutokea hapa Afrika. Lakini kupitia kwa bodi ya wakurugenzi na bodi ya uendeshaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kufunguka maneno mazito. Kupitia kwa Mo Dewji wameweza kusema hivi: kuna wachezaji baadhi tutawauza kwa maana hatuwezi kumzuia mtu kufanya maendeleo kwa sababu haya ni maisha yake, lakini tutaleta wazuri kama hao. Lengo letu ni kutinga nusu fainali Afrika. Kuna ambao tumepewa maombi muda mrefu, kwa hiyo tumeona kumzuia mtu ni kumzibia riziki yake. Sisi hatuna tabia kama ya wenzetu kumzuia mchezaji kuondoka. Maneno haya yametoka kwa Mo Dewji. Huyu ni mwenyekiti wa bodi ya klabu ya soka ya Simba akiongozwa na Mwinyi Kaduguda, mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Luis Jose Miquissone, yeye kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba Simba anaisikiliza kwa sababu ndiyo waajiri wake. Na kwa upande mwingine tunaona mchezaji Chama na yeye kwa upande wake yuko ndani ya mkataba na Simba. Kwa hiyo iwapo Simba wataamua kumuuza, basi yuko tayari kuondoka na kwenda kutafuta changamoto nyingine. Na taarifa kutokea nchini Morocco kutoka kwa mwandishi wa habari Nu Adams zinasema hivi: some Moroccan journalists are reporting Simba Sports Tanzania and Zambia attacking midfielder Clatous Chama mwenye umri wa miaka 30 willing signing for AS FAR Rabat to return with former trainer Sven Vandenbroeck. Hapa wakimaanisha kwamba taarifa nyingi nchini Morocco zinaripoti kwamba Simba na mshambuliaji wa Simba Sports Club na klabu ya soka ya Simba na Zambia, kiungo fundi Clatous Chama tayari atasaini katika klabu ya AS Rabat kwenda kuungana na mwalimu wake wa zamani Sven Vandenbroeck.
Hebu dondosha maoni yako, kuondoka kwa Chama na Luis Jose Miquissone, je, Simba Sports Club itayumba ama itafanya poa? Dondosha maoni na unaishauri vipi Simba? Je, wamuuze mmoja mmoja abaki ama wauzwe wote ama wasiuzwe? Dondosha maoni, una nini cha kuishauri bodi ya Simba Sports Club? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.